Wewe aliyekutuma uende kwa yule mzee nani?
Mzee yupi mzee?
Mzee wa mtaa.
Kwani kwenda kule kwa mzee wa kijiji kuna shida?
Kwanza umefuata nini? Si ulikuwa uje nyumbani kwanza uje unieleze kuna nini ndio alafu kama ni hatua ya kwenda kule tuende tukiwa pamoja. Eh? Ama niende nikaeleze. Wewe unajitolea tu kwenda kule, kwenda kusema tu maneno yako yenye umeona huko msituni. Hapa nyumbani limeshinda.
Hasa kama mtu amefanya matukio ambayo hayafai katika kijiji, si ni ubora zaidi pia mwenye mzee wa kijiji ajue, kwani shida iko wapi?
Hata kama kuna sababu. Wa kwanza kumuelezea ni nani?
Sasa pia mimi si kwani mzee wa mtaani kuna si pia ni jukumu lake kwenda lisikia hilo jambo.
Sawa, hata kama ni jukumu lake, nimekuuliza wa kwanza kumuelezea huwa ni nani?
Kuna shida zingine baba, si wewe hazikufai baba.
Sasa hili likikushika lingine utaenda huko ama utakuja hapa nyumbani?
Unajua kwa nini baba? Kumpeleka kule mzee Simba seti kama nilikuwa nakukosea heshima. Mimi nakupenda sana babangu, lakini kitu ni najua hata wewe ningekuja kuelezea kabisa hili jambo, na vile ni rafiki yako ungeenda kwa mzee wa kijiji.
Na sasa likija la kukuja utalifanyaje?
Mtu kama ni mchawi ni mchawi bana, asemwe.
Ni mchawi, una uhakika gani?
Sasa ni mambo ambayo nilishuhudia na macho kabisa, mtu yuko pale ayopotea kabisa. Sasa mimi nilikuwa
Ulimshuhudia wewe peke yako, huna mwenzio mwenye ulimshuhudia. Utatoa ushahidi gani kamili hapo mpaka watu wakuelewe?
kwa vile rafiki yako si mchawi baba.
Sijakwambia si mchawi wala ama ni mchawi, lakini uliofanya ulifanya makosa makubwa sana. Kuchukua jukumu na kuenda kwa mzee wa mtaa na kwenda kueleza ujinga wako wenye umeuona, unaenda kueleza mzee wa mtaa. Mimi ulikuwa huwezi nieleza. Si ungekuja kwanza ukaniambia baba kuna hivi na hivi na hivi, tukaangalia vile tutafanya. Wewe unajitolea, wewe unaenda kwa mzee wa mtaa. Eh? Yale kule yakikoseka kule wewe utaweza kuya nani haya maneno? Ama unaona tu mtu kumuita mchawi ni kazi rahisi? Eh? Ama hujui hili neno linaweza kukufunga? Wakati mwingine tumia akili. Tena utumia akili sana. La sivyo utakuja kula makofi hapa. Maana naona wewe akili yako sasa inaenda kwenda kabisa kwanza.